Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia Wizara ya Ujenzi na Ustawi wa Miji na Vijiji nchini China ambayo hivi karibuni imetoa taarifa ya kuhimiza maeneo yote kuzingatia kikamilifu sheria ya ujenzi wa nyumba. Taarifa hiyo inasisitiza umuhimu wa kuimarisha usimamizi wa ujenzi na kuongeza uangalizi wa miradi ili kuhakikisha viwango vya juu vya ubora. Tazama.
Kwa mujibu wa wizara hiyo, miradi ya nyumba za ruzuku za serikali na ukarabati wa nyumba za vijijini na mijini lazima izingatie taratibu za msingi za ujenzi. Juhudi zinapaswa kuelekezwa katika kuharakisha utekelezaji wa miradi kupitia mfumo wa usimamizi wa idhini ya miradi. Baada ya kupata vibali vya upangaji na ujenzi, maeneo yote yanapaswa kufuata kanuni ya hatua tatu, yaani uchunguzi, usanifu na ujenzi, badala ya kuendesha hatua hizi kwa wakati mmoja. Wizara imesisitiza kuwa ni muhimu kujenga nyumba kulingana na mahitaji na kuandaa mpango wa kila mwaka na mpango wa maendeleo kisayansi ili kulinganisha upatikanaji wa nyumba, rasilimali za ardhi na fedha na mahitaji ya wakazi. Pia wizara imesisitiza umuhimu wa kuzingatia mahitaji ya wakazi kama vile ajira, huduma za afya, elimu na usafiri katika uchaguzi wa maeneo ya miradi ya ujenzi wa nyumba. Juhudi zinapaswa kufanyika kuboresha usanifu wa jamii za makazi na mambo ya ndani ya vyumba ili kujenga nyumba salama za starehe zenye mazingira ya kijani na teknolojia ya kisasa. Aidha, wizara hii imesisitiza umuhimu wa kuimarisha usimamizi wa ubora wa ujenzi na kuimarisha uangalizi wa ubora wa miradi hiyo. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba miradi yote inafuata kikamilifu sheria na viwango vya ujenzi vilivyowekwa.